Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa ZTV, na karibu tuzungumze na tuyachakate yale yote ya kimichezo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nakusihi tu kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za kimichezo kutokea ZTV. Na afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi, yeye ameongelea kuhusiana na timu ya Taifa Stars ubora, lakini pia amegusia kuhusiana na wachambuzi kuzungumzia viwango vya makocha wa timu ya Taifa Stars, akimtaja Hans Rafael ambaye ndio mchambuzi namba moja anayehusika kuwasema makocha wa Taifa Stars au kocha wa Taifa Stars. Sasa utamsikia hapa Zaka Zakazi, na kabla hujamsikia basi nakusihi tu kusubscribe sasa na kulike bila kusahau kuwasha alama ya notification. Msikie sasa Zaka Zakazi kile ambacho anaenda kukizungumza kuhusiana na uchambuzi juu ya timu yetu ya Taifa Stars, lakini pia mambo mengine mengi kabisa ya kimichezo ameyazungumza.
Nimeangalia mchezo kama shabiki tu, unajua shabiki mwingine huwa sana kidogo, yani mimi nilikuwa nasubiri tufunge goli pale nishangilie sana, so goli alije kila kitu najikuta kwenye frustration.
Mm. Okay.
Lakini kimsingi timu yetu ilicheza kwa ujasiri wa hali ya juu sana.
Mm.
Cheza na Morocco kama vile tumeshacheza nao kama vile lakini nidhamu ilikuwa hali ya juu sana kulinganisha na safari nyingine ambazo tulicheza nao.
Mm. Okay.
Nidhamu ilikuwa ya juu, hali ya juu sana, na hatukuwa na uoga. Mpira hatukuona kama bomu. Unajua kuna wakati mpira kama bomu, yani ukipasiwa unauogopa, unautoa haraka haraka, hata hujajipanga vizuri umeshampasia mwenyewe naye akiupata na uogopa, yani hivyo tulikuwa comfortable na ni jambo zuri.
Mm.
So kwa maana ya namna timu yetu ilivyocheza na ilivyojituma nimefurahi, lakini nadhani kuna timu nyingine haikufanya kazi yake vizuri uwanjani, na hii ni timu ya waamuzi.
Mm.
Siamini kama walifanya kwa uwezo wao wa 100%. Hapana.
Okay.
Kuna 50 kwa 50 nyingi sana ambazo walikuwa wanapewa faida wenzetu.
Mm.
Kuna matukio mengi ya faulo yalikuwa akiachwa ambayo hata alikuwa anafikiwa hata kadi, lakini yalikuwa yakiachwa na wenzetu wakipata faida nayo, kwa maana kama tukifanya sisi zile kadi ambazo walipata Baka, of course ya Dickson Job hata mimi ningeitoa moja kwa moja bila kusita.
Mm.
Hata hizi zingine ya Baka ningeweza kutoa, lakini kuna wengine wao pia walicheza faulo kama hizo ambazo refa hata hakuamua, sio tu kwamba hakutoa kadi, lakini hata hakuamua kama ni faulo.
Hakuamua.
So hicho ndio kitu ambacho mimi nimeona haikuwa sawa sawa, na mwisho kabisa ni tukio la mwisho kabisa ambalo kwa namna yoyote ile basi lawama tu apewe yeye.
Mm.
Na nimeona sasa hivi mitandaoni kuna hiki clip cha AI kinapita, anasema Watanzania wananitamani mimi kama sufuria mbili tatu mkumi.
Okay, unaunga mkono hoja ya kocha Miguel Gamondi kupewa Taifa Stars moja kwa moja?
Yeah, sio kwa sababu tu ya tulichokiona huko, lakini ni sidhani kama kuna kiufundi kuna watu wanashaka naye kama mwalimu,
Mm. Mm.
kutokana na uzoefu wake wa miaka mingi. Unajua wakati mwingine uzoefu una maana kubwa sana, na inawezekana mambo yakaja kukliki kwake.
Ndio.
Hajawahi kuwa kocha wa timu ya taifa, labda kuona alifanya kitu fulani huko, lakini inaweza mambo yakaja kukliki kwake na tukapata kitu kikubwa sana, kwa sababu sasa tumeanza kuona picha fulani hivi, na mambo ya kubadilisha badilisha makocha kila uchao mimi sioni kama ni sahihi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani aachiwe sasa, atengeneze project yake kuelekea AFCON ijayo.
Mm. Okay.
Ya hii project aliyokuwa nayo hapa haikuwa ya kwake moja kwa moja, ni project ambayo ilikuwa na watu wengine.
Mm.
Of course amemalizia, jambo jema. Matokeo tuliyopata kwenye AFCON yanafanana tu na matokeo tuliyopata kwenye AFCON iliyopita, yanafanana tu, ni kwamba tu wakati hatua ni kwa sababu ya kanuni sasa, sio performance, kwa sababu hata wakati huo tulikuwa na pointi 2, lakini kanuni hazikutupa nafasi wakati ule.
Mm. Ndio. Ila hatua ni tofauti. Eh. Eh. Mm.
Safari hii tulikuwa na pointi 2, kanuni imetupa nafasi hiyo. Kwa hiyo haina maana kwamba waliopita walifeli sana au Gamondi amefaulu sana, lakini ni mtu sahihi kuendeleza project hii akiongezea vitu vyake na kupata muda zaidi wa kuitengeneza timu kuelekea AFCON inayokuja. Nadhani kwa sababu sasa kila mtu ana imani na timu alivyoiona, huu ndio wakati sahihi wa kujenga timu.
Ndio.
Unapojenga timu na mtu unayemwamini, huwa jambo linakuwa zuri sana. Mkiwa na mashaka naye, wakati mwingine kuna watu ushirikiano wa mpya, huyu bwana hataweza huyu, kumbe ndo mnazidi kumkwamisha. So kwa sababu sasa huyu watu wameanza kuwa na imani naye, Alafu sio Mtanzania, kwa sababu sisi tuna ugomvi na Watanzania wenzetu, akiwa lazima utamkwamisha tu, wazawa wafai hawa.
Mm.
Yaani wanasubiri timu ikifungwa hawafai hawa wazawa, timu siku ikishinda kimya. Sasa hiyo ni shida. Kwa hiyo huyu nadhani hatakutana nayo mambo, hata kama timu itakuwa kwenye wakati mgumu, lakini hatopata ukosoaji wa kina Hans.
Ndio.
Ukosoaji wa kina Hans unaharibu sana, kwa sababu tunajadili hapa kwamba Taifa Stars imecheza vizuri sana mechi na Tunisia, mechi na Morocco, tumefurahi sana, lakini ilicheza hovyo sana mechi na Uganda, ambayo ni timu ilikuwa tunaiona kama ni dhaifu kulinganisha na hao wapinzani wengine tuliokutana nao.
Mm. Morocco. Mm. Mm.
Sasa kipindi kama hiki ndio kile cha kumlaumu Morocco kilikuwa cha kina Hans. Sasa baada ya ile mechi wakina Hans wangesema kila kitu, lakini nimemsikiliza Hans hajasema chochote kuhusiana na ile mechi, hajasema chochote.
Mm.
Sasa hiyo ndio inatuharibia makocha wa Tanzania wanapokuwa. Kwa hiyo nadhani huyu wakina Hans watu muandama hivyo, na atakuwa na wakati mzuri na mambo yatakuwa mazuri zaidi,
Kwa nini asiandamwe kama atakuwa amefanya ndivyo sivyo?
kwa sababu sio Mtanzania, si humfikii, sio Mtanzania mwenzako. Kwa hiyo ile swala la kocha wazawa alichokuwa, kwa sababu sasa watu walikuwa hawahukumiwi kwa namna timu inavyocheza, wanahukumiwa kwa uzawa wao. Yaani timu isipocheza vizuri, makocha wazawa.
Okay. Mm.
Lakini nikwambie kitu kimoja, niliona post yako juzi ya maarifa yakitoka kwako kutoka kwa jamii na kwa maarifa ya jamii, si ndio?
Yeah.
Ya sasa kwa maarifa ya jamii tu ni kwamba benchi la ufundi lililopita liliqualify kwenda kwa AFCON hii ambayo tumemaliza safari yetu jana kwa kufikisha alama 10.
Mm.
Hazijawahi kufikiwa na makocha wote waliopita huko nyuma tangu nchi inaanza kucheza mpira.
Ndio.
Lakini wazawa wale hakuna aliyesema chochote kuhusiana na hilo. Wao kazi tu wakifeli wazawa. Lakini wale ndio walifikisha alama 10 za kufuzu. Never, haijawahi kutokea wakati wowote. Na huko nyuma Taifa Stars kwenye harakati za kufuzu ilishawahi kufungwa mechi zote zote za kundi.
Mm.
Tena sio na nchi gani, sio Rwanda, sio na Kenya, Sudan, mechi zote imefungwa. Lakini wao jamaa wamefikisha mpaka pointi 10, jambo zuri.
Okay.
Sasa ninachozungumza hapa sio tena kuanza kufika makaburi, tutoe ushirikiano kwa wanaokuwa na timu.
Mm.
Mimi naunga mkono swala la Gamondi kupewa timu, apewe timu na tufunge midomo, tuunge mkono timu, twende mbele. Mwisho wa siku timu ni ya kwetu. Of course kuna nyakati za kusema, lakini sio personal. Yani sio yule yule ana kipara, yule afai, yule vipara. Sasa haiwezi kuwa hivyo. Kosoa mechi ulivyoiona uwanjani kwamba hapana, hapa kiufundi itakiwa kitu hiki, labda selection ya wachezaji inaruhusiwa.
Mm. Mm.
Tumeselect huyu alikuwa hafai, mechi ingemfaa fulani, hiyo hiyo kawaida. Lakini sasa mzawa huyu, sawa, sasa inasaidia nini mzawa bwana baada ya kuchagua mpira? Kwa hiyo mimi nadhani Gamondi tumpe, kama atapewa timu tumpe ushirikiano na tumkosoe, lakini tumkosoe kwa mbinu, sio kwa sababu ya taifa analotoka au kwa sababu ya uzee.
Okay.
Maana mtaanza wazee hawa, makocha wazee, unajua watu wazee hawa bwana wamechoka hawa. Uzee unahusiana nini bwana? Ferguson kashinda makombe mpaka na miaka mingapi huko sijui bwana. Kina Carlo Ancelotti hawa wanashinda mataji tu kila siku. Kwa hiyo tupunguze ujuaji wa na hiyo tuzungumze mpira, tumkosoe kwa mpira anaocheza kwamba hapana, kocha hapo umetuzingua, hii timu uliopanga leo umekosea kuipanga hivi kiufundi tu, tuwazungumze kiufundi kabisa, tusitoke huko.
Mm. Sawa sawa. Umesomeka vizuri sana lakini pia naomba uzungumze kwa uchache sana. Jana zimetengenezwa nafasi mbili ambazo zilikuwa za wazi na wachezaji wakakosa. Hilo nalo unalizungumzaje wewe?
Mimi naelewa, yani niliumia sana nafasi ile kupotezwa, kwa sababu najua mechi na Morocco hutopata nafasi kama zile, ni ngumu sana.
Mm.
Lakini mchezaji kukosa nafasi inaeleweka, yani situation ya uwanjani unaweza unaweka nje na kusubiri goli lifungwe, unaweza usielewe yani.
Mm.
Lakini kuna vitu vingi sana vipo kwenye goli kufungwa. Wakati mtu anakwenda kukutana ule mpira ili afunge, je, wewe unajua mechanism ya mwili wake, ule mwili wake wakati ule ulikuwa yuko stable kiasi gani, labda ile stamina, mwili umeelekea wapi, nguvu nyingi ziko wapi? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kawa anakimbia alafu akasimama ghafla.
Mm. Ndio.
Wakati anasimama kumbe mwili bado upo kwenye motion. Kwa hiyo anahangaika na mwili unaoenda, lakini yeye kasimama.
Eh. Okay.
Anapoteza balance na hawezi kufanya kama hata hiyo kitu huwezi kuielewa kwa kuangalia tu kama umeiangalia tu kwa sababu unasubiri goli lifungwe. So hiyo vitu mimi naelewa inatokea hata wachezaji wakubwa kiasi gani wanapoteza nafasi kama hizi.
Mm.
Kuna siku moja Jeff yupo hapa kamanda, sikio umemtaja, na kuna siku moja kuna post moja niliiweka ya Ronaldo Ilima.
Eh.
Alikuwa anawakosoa ma striker wa sasa ambao wanakosa nafasi za 1v1.
Mm.
Mimi nikachukua clip ya kombe la dunia 2002 ambalo walifunga magoli mawili, lakini magoli aliyofunga yalikuwa magumu kuliko aliyokosa.
Mhm. Mm.
Sasa swali, hakuna namba 9 duniani ambaye kaisha kutokea kama Ronaldo de Lima. Hakuna, never. Kwa kufunga, kwa kucheza, kwa ile sanaa ya mpira, kwa kufunga na kila kitu, hakuna. Lakini alikosa nafasi mbili rahisi zaidi kwenye kombe la dunia na akaja kufunga nafasi ngumu sana. So inatokea haya mambo kama hayo ya wachezaji kupoteza nafasi uwanjani, ipo inatokea, japo inatuuma, yani unaumia kwamba hawa ni Morocco, wako kwao, wanataka kuchukua kombe, ni timu kubwa yenye influence kwenye maamuzi ya kila kitu kuliko sisi, so inabidi tutumie resources ndogo tulizonazo, mojawapo hii nafasi kama hii tutumie tufunge, lakini inashindikana kwa sababu mpira mchezo wa binadamu na hakuna VAR kwa mchezaji kwamba hebu rudia tena kupiga, hebu Selemani Mwalimu rudia tena hiyo cross, Msuva sasa afunge sasa hizi. Haipo. Ile ya kwanza ikipita imepita.